Kwenye ndoa mara baada ya kuipata sinia, umeona mambo yalivyokuwa mazuri, mambo yalivyokuwa matamu, mambo anakwambia watoto wa mjini yalivyokuwa pambe, yakawa yamenoga kweli kweli. Ndoa ndo inayofuata. Kwenye ndoa hapa mimi huwaga naongea mambo mengi sana. Inakuwa haina mipaka. Ndoa yangu mimi iko popote. Siku naweza nikawa na Mama Victor, siku nakuaga na kina Bichao hapa, siku toka enzi na enzi. Unajua hapa kwenye ndoa tunaongea mambo mengi sana. Kwa hiyo nakuaga haina mipaka. Siku bibi na bwana utamwona, siku unajifundisha hivi, lakini ndiyo ndoa. Kwa hiyo ndoa yangu mimi nakuletea siku nyingine unamuona shehe, basi hapa ndio nyumbani kwao na mambo yanakuwa mazuri. Kwenye ndoa leo nina ndoa tatu hapa ndani. Kwanza nina watu wangu wawili wamefunga ndoa kwenye ofisini kwetu. Hongera sana kwao. Kwanza alikuwa Kusolwa mwenyewe, my brother, hongera mno bwana harusi, wewe mambo yako yalikuwa mazuri sana. Lakini pia Shagile kijana wangu kutoka pia Clouds Mjengoni alifunga ndoa. Na kuletea uzione za kwao kidogo. Kisha kwenye ndoa nina neno ambalo mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Mama Anna Mghwira aliongea.
Nari nari.
Bwana Mungu akamleta Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akamfanya mwanamke, akamleta kwa Adamu.
Naomba msimame polepole mpaka mje mbele za altari. Godfrey na Anna, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shurti, kwa hiari na moyo radhi?
Ndiyo.
Bwana uzibariki pete hizi watakayovikana Godfrey na Anna, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu kwao.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Wapi kigelegele cha Wasukuma? Waha sijawasikia. Watu wote sijasikia kelele za shangwe.
Hanyango Zuki mabele hanyango. Asante sana, nawashukuru, nawashukuru. Harris, asante. Nimetambulisha.
Tambulisha. Na kipaji umeonyesha. Bado kipaji hajaonyesha. Naomba nikabidhi kipaza sauti kwa bibi harusi Ani asaidie pia kufanya utambulisho kwa familia ya Lukele, halafu tuweze kuendelea. Ani, karibu sana. Naomba tumpigie makofi bibi harusi tafadhali.
Asante, tumsifu Yesu Kristo.
Nari nari.
Tunawashukuru marafiki, majirani, chuo, mashehe ambao wamemsindikiza kufanikisha shughuli yetu ndugu Shagile ambaye sisi tupo naye Clouds TV kama cameraman, yupo 360 timu ya taifa. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kuja kumsindikiza ndugu yetu kufanya ibada hii ya ndoa. Lakini Clouds ni taasisi kubwa ambayo zaidi ya TV na radios kadhaa ambazo mnazifahamu, lakini pia kuna Clouds Digital na vyanzo vingine mbalimbali. Sasa ukiacha Clouds TV ambapo Shagile yupo, lakini management kwa maana ya timu ya inaongozwa na Joseph Saga wameona wamzawadie kijana wao zawadi kidogo, ambao naomba tuangalie pay slip. Mpunga umewekwa pale CRDB, ambao hapa naona jina ni Shagile Shagile, branch ni pale Clock Tower, ambapo hapa naona ni shilingi milioni 2 taslim fedha za Tanzania. Mpunga uko pale. Tunashukuru sana sana kampuni na Juni tufikishie salamu kwa niaba ya Shagile. Tunashukuru sana sana kama ambavyo umeendelea kutujali wafanyakazi wenu, tunashirikiana, mmekuwa wazazi, mmekuwa walezi, mmekuwa viongozi wetu. Kwa niaba ya timu ya Clouds, kwa wafanyakazi tunashukuru sana sana sana. Tunaomba mtufikishie salamu kwa viongozi wengine kwa niaba yao. Tunashukuru sana na Bwana Shagile, naomba nikukabidhi mzigo.
Nari nari.
Kutoka Kilimanjaro ambako kampeni ya Ng'aring'ari ya afya ya mama ikishirikiana na BAKWATA lakini na wadau kadha wa kadha waliojitoa pale. Kwanza nitoe pongezi mno kwa hospitali ya Mawenzi pale Kilimanjaro, nitoe ongera mno kwa hospitali ya Jofari ambao charitable hawa pale wanajitoa sana, walijitoa sana katika siku hii. Arafa Ugweno Hospital pamoja na Dr. Ipopo, shukrani za dhati ziwaendee kuhakikisha kwamba wanawake wangu wa Ng'aring'ari wanalifanikisha hili. Sisi na BAKWATA Kilimanjaro tulifurahi mno kwa sababu ya kujitoa. Hongera sana. Lakini hapa kwanza kwenye ndoa, kabla hujapata kuona mambo yalivyokuwa, naomba upate kumuona mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro wakati anaongea kidogo katika utaiona yote baadaye huko, lakini hapa nataka kuona aliongelea swala la ndoa. Wanawake tumeambiwa tupendane. Aliongelea kuhusiana na swala la wake ukewenza kwenye Uislamu, kwa sababu pale ilikuwa BAKWATA, viwanja vya BAKWATA. Kwa hiyo akaugusia Uislamu, akagusia wanawake tunavyoolewa wengi. Lakini je, mkiolewa wengi mgombane, mwekeane jealous, mpambane bila sababu? Pendaneni kwa ajili ya maendeleo. Hebu lisikie neno hili kutoka kwake, lilinifurahisha kwa sababu ni kuntu dada. Pata hili, nikirudi nitarudi na kibao cha mbuzi, ambako leo tutapata kuona mambo yalivyokuwa pale katika viwanja vya BAKWATA.
Nari nari.
Sio kweli kwamba sisi akina mama hatupendani. Au akina baba wakati mwingine hutufanya tuanze kuoneana wivu, sio kuchukiana, kuoneana wivu, kwa sababu mama siku zote anataka kumfurahisha baba na kila mama anataka kumfurahisha baba. Kwa hiyo tunashindania, nafasi ya ushindani sio kubwa. Wenzetu hawana hiyo nafasi ya kushindaniana sana kama ilivyo kwa upande wetu. Kwa hiyo naomba kina mama tutambue nafasi yetu, tutambue thamani yetu. Hata tukikuta tumewekwa watano sita, tuheshimiane, tupendane, kwa sababu kinachomfanya baba mmoja atulete sisi watano anakijua yeye, sisi hatukijui, au sio? Kina mama tunaelewana? Tena ninyi kina mama wa Kiislamu mnajitahidi sana katika hilo. Akina mama wa Kikristo wameshindwa, wako tayari wawe na nyumba kumi, nyumba nini zinaitwa ndogo, ndogo 20 huko nje, hazijui, anahisi hisi tu. Tukae pamoja hapa tujuane, tuko wangapi? Tujue tuko wangapi, Tutunzane, mwenzetu akiugua tumsaidie, watoto wetu wakiugua tusaidiane, tusomeshe watoto wetu, tufanye shughuli zetu, tufanikiwe. Anayetusababisha tuwe pamoja ni sisi wenyewe? Hapana, sisi hatuchagui hivyo. Lakini ikisha tokea tumekwisha chagua, tumejikuta tuko hivyo, tuheshimiane sisi kina mama. Hakuna kinachomtofautisha mama mmoja na mama mwingine, wala hakuna mama mwenye nyumba kubwa wala mwenye nyumba ndogo. Ni nyumba zote ni sawa, au sio? Nyumba yenye mama ni nyumba imekamilika. Asiyekamilika ni huyo mmoja asiyejaa wakati wote. Kwa hiyo sisi tusiwe kikwazo cha sisi wenyewe, tujitoe katika mambo haya ya umoja, tufanye shughuli za pamoja, tushirikiane, tusaidiane, tuhudumiane kama wanawake bila kujali nani katuleta hapa, katuleta kwa mpango gani, ana utaratibu gani na maisha yetu, kwa sababu hata sisi tuna jukumu la kujibu kwa Mungu, tulifanya nini duniani.
Nari nari.